Naam, wa amma ma yurithu nisyana, ama vitu vinavyoleta kusahau. Tulisoma katika darasa lililopita vitu vinavyoleta hifadhi. Sasa tutasoma vitu ambavyo vinaleta kusahau. Anasema falmaasi wa kathratu dhunubi walhumumu walahzanu. Maasi na wingi wa madhambi, walhumumu na hamu, yani mawazo mengi, walahzanu na huzni nyingi, fi umuri dunia, katika mambo ya dunia. Sasa mtu ni mwanafunzi huku ana mawazo tena ya kuibuka, anataka afanye biashara aibuke, awe tajiri. Hivi ni vitu akiwa navyo mwanafunzi vinaleta kusahau ilmu. Wa kathratu dhunub, na wingi wa madhambi. Sawa eh? Mwanafunzi huyo huyo mwizi, mwanafunzi huyo apiga kamari, mwanafunzi huyo abeti. Kubeti haramu bwana. Hata kama mtakuwa mnapata pesa mengi, hata kama unapatia sana, sawa eh? Hata kama unapatia mno, unapata pesa, kubeti haramu bwana, si kamari ile. Kamari ya kistaarabu hiyo. Sawa, vinaondosha nini? Vinaondosha kuhifadhi vitu hivyo. Walhumumu, na hamu, wal ahzan, na huzuni, fi umuri, katika mambo ya dunia. Wa kathratul ashghali wal alaiki, na wingi wa shughuli, wal alaiki, na mafungamano mbalimbali. Mwanafunzi huyo akapiga zege, mwanafunzi akafanya vibarua, mwanafunzi huyo mjenzi, mwanafunzi huyo huyo fundi. Sasa vitu kama hivyo vinakufanya hushiki kitabu wewe na kuhafidhi vitu vingi. Kwa hiyo utaona mwanafunzi anayelemea kwenye mambo ya madili, hawezi kuhafidhi. Ukimtaka aya 10 tu, 15 alizozihafidhi anaweza kuzikosa, hawezi kuhifadhi hata beti 3 4, kwa sababu wakati mwingi kwenye ishu. Sasa ukiwa na ishu nyingi ni bwana mipango, basi kuhafidhi kuna kimbia. Sawa eh? Wa kullu ma yazidu fil balghami yurithu nisyan, na kwa kila kitu kinachozidisha balghamu, basi hicho kinaleta kusahau. Balghamu nini? Balghamu ni ugonjwa wa mate. Mtu ambaye akizungumza au akisoma mate hujaa mdomoni mpaka kiasi kwamba mengine yadondoka. Anakuwa na madovuo kama mtoto mdogo, basi anatoka udenda ule akisema sana au akisoma, ile ndiyo balghamu. Kwa hiyo kitu chochote ambacho chasababisha ile balghamu, ule ugonjwa wa kuwa na mate mengi, basi kitu hicho kinaleta kusahau. Sawa eh? Waqad dhakarna annahu la yanbaghi lilaqil, tumeshataja kwa mambo yalivyo, haitakikani kwa mtu mwenye akili ayatama li amri dunia, kuhuzunika, kufanya himaya manake katika mambo ya dunia, liannahu yadhuru wala yanfau, kwa sababu jambo hilo linadhuru wala halinufaishi. Wa humumu dunia la yakhlu ani dhulmati fil qalbi, na hamu za dunia, mtu kuwa na mawazo ya dunia, anataka, ana tamaa nyingi ya kila kitu akipate. Mwanafunzi ataka awe na bodaboda, mwanafunzi ataka awe na gari, mwanafunzi ataka apige suti, mwanafunzi ataka awe na tachi, tena akikosa na mawazo halali, kwa nini mwenzangu ana tachi ya bei? Sasa vitu kama hivyo, la takhlu ani dhulma, hakuepukani na giza katika moyo, yani fil qalbi. Sawa. Wa humumu la akhirati la takhlu ani nur, na hamu za kuipenda akhera haziepukani na nuru. Lazima awe na nuru mtu katika moyo, kama saa zote anafikiria akhera.